Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho amekisema rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kuhusiana na swala lake la kujiuzuru nafasi ya uwenyekiti wa bodi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe tunashuhudia ameweza kushiriki katika usajili ambao Simba wameweza kufanya, ambapo ikumbukwe usajili wa klabu ya soka Simba msimu huu umeweza kufanywa na watu watatu, yani kocha mkuu hapa tukienda kumuongelea mtaalam Fadlu Davids, bila kusahau kwa upande mwingine usajili umeweza kufanywa na mwanasheria wa klabu ya soka ya Simba, bila kumsahau rais wa heshima wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji, naye pia ameweza kuhusika katika usajili ambao Simba wameweza kuufanya kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Mara baada ya Simba Sports Club kuweza kukamilisha usajili, tunashuhudia kupitia chapisho ambalo Mohamed Gulam Dewji ameweza kulitoa kupitia mitandao yake ya kijamii, ameweza kuthibitisha rasmi kwamba ameweza kuondoka katika ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, na kubwa zaidi ameweza kumrudisha aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya soka Simba, hapa tukienda kumwongelea mwanamama Barbara Gonzalez, ambapo Barbara Gonzalez ameweza kurudishwa kama miongoni mwa wajumbe wa bodi ya klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo kupitia chapisho ambalo ameweza kulitoa katika mitandao yake ya kijamii anasemaje? Mo Dewji anasema hivi: ndugu wanachama, wapenzi na wadau wa Simba Sports Club, kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeacha ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Kwa msingi huo, ninatangaza rasmi kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa Simba Sports Club, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa itakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda wa mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba Sports Club. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni Mermaids ya Simba Sports Club Company Limited ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Cletus Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Wa kwanza, Barbara Gonzalez, mjumbe wa bodi. Wa pili, Hussein Kiita, mjumbe wa bodi. Wa tatu, Azim Dewji, mjumbe wa bodi. Wa nne, Rashid Shangazi, mjumbe wa bodi. Wa tano, Swedi Nkwabi, mjumbe wa bodi. Zuli Chando, mjumbe wa bodi, na George Ruango, mjumbe wa bodi. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports Club ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Huyo ni Mohamed Gulam Dewji ameweza kutoa chapisho hili kwa maana kwamba rasmi ameachia nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba, na kubwa zaidi ameweza kumteua ndugu Cletus Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Simba kwa upande wa mwekezaji ambaye ni Mohamed Gulam Dewji. Kwa hiyo tunashuhudia Cletus Magori kwa upande mwingine atakwenda kufanya kazi pamoja na Murtaza Mangungu ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi kwa upande wa wanachama, yani mashabiki wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo ndio hivyo tunashuhudia Salim Try Again Ameweza kuondoshwa katika uongozi mpya wa klabu ya soka Simba kwa sababu alikuwa miongoni mwa wajumbe kwa upande wa mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji. Kwa hiyo tunashuhudia Salim Tageni hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ujao. Kwa sasa nafasi ya uwenyekiti ameweza kupewa ndugu Clatous Magori na Mo Dewji ataendelea kubaki kama mdhamini mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Tuambie neno la comment kwa uteuzi huu ambao ameweza kufanya rais wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji. Je, kwa upande wako kurejeshwa kwa Clatous Magori kama mwenyekiti wa bodi, je, kwa upande wako umekubaliana na uteuzi huu? Na je, kuondoka kwa Try Again kwa upande wako wewe umeweza kuipokea taarifa ipi? Vipi? Na kubwa zaidi ni urejeo wa mwanamama Barbara Gonzalez. Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.